Wachimbaji wa madini wadogo wadogo wilayani Mbogwe mkoani Geita wameliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuishauri serikali kuondoa sheria kandamizi katika sekta madini ambazo zinasababisha kutokuendelea kwa kasi kubwa katika sekta hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa mgodi wa Kanegele namba 1 Bwana Elias Kisome amesema kuwa kuna baadhi ya sheria katika sekta madini zinawakandamiza wachimbaji wadogo wadogo, hali inayopelekea sekta hiyo kutokua kwa kasi nchini.
Kuna mtu anakuja na kaa juu yetu ya kichwa, afu anasema yeye amekaa kwenye tofali, kumbe amenikalia juu ya kichwa changu, afu anasema mimi hapa ndio nimevumbua, wakati mimi amenikalia. Hilo akaseme. Lakini pia maafisa madini wawe waungwana na wawe wazalendo, wawe wazalendo kabisa, kwamba waangalie kweli na haki. Haki inainua taifa. Maana watakuja, tutakaa nao, tutashauriana nao, na watasema wewe una haki ya kuomba hii leseni. Watushauri kwamba leseni omba hivi ni shilingi 50,000 hapa umeomba, alafu baadaye utalipia shilingi ngapi? Haifiki hata laki milioni 1 leseni mtu anapata. Lakini mtu mpaka kupata leseni anatumia zaidi ya milioni 10 20 na bado hapati. Anakuja mtu mwingine wa juu anapata. Amepataje? Anasema amekizi vigezo. Vigezo gani hivyo ambavyo mimi nimeshindwa kukidhi? Kama leo naweza nikatengeneza hapa nikapata mpaka milioni 20 30, leseni haipiti milioni 1, nimekosaje vigezo? Kama ninaweza nikachimba duara moja gharama zake zikafika mpaka milioni 50, nimeshindwaje kumiliki leseni ya shilingi milioni 1 au 700,000? Wewe wa kweli tu kwamba tunaweza. Ukimkuta mtu mnyonge, mzalendo yuko pale, ana uwezo wa kuchimba, mmilikishe eneo hilo bila kuleta hao wengine. Ndio wanatuletea kesi na kelele na kusema rais anafanya vibaya sijui hivi na hivi. Rais yuko mbali, wasaidizi wake ndio tatizo. Rais wetu ni mzuri.
Naye katibu wa mgodi wa Swalehe Swalehe Bwana Revocatus Magesa uliopo wilayani humo ameongeza kuwa kumekuwa na utitiri mkubwa wa kodi kwa wachimbaji wadogo wadogo, hali inayopelekea kuongezeka kwa gharama za uchimbaji, huku akichimba kwa mashaka kutokana na kukosa mashine maalum za kubaini miamba ya dhahabu na kuiomba serikali kuwasaidia mashine za kubaini miamba hiyo ili kuondoa uchimbaji wa kuhamahama.
Tunakuwa na maswali mengi. Hususan mwenye leseni anakuwa na maswali mengi, anaulizwa mengi sana na wachimbaji, ingia mikataba hapa kuhusu swala la tozo. Swala la tozo, naomba tu serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ijaribu kuliangalia. Tozo ni nyingi sana. Kwa mchimbaji anatozwa kwenye duara kwa uzalishaji aliyopata, bado anaenda mwaloni pia kule kule, akishamaliza kuzalisha kuchinjua yale makapi anaenda plant, anaenda kupewa tozo. Kwa anajikuta tayari yule mchimbaji anasema kwamba kuna mfumo kandamizi. Kwa tunaomba kuhusu tozo ili kuondokana na hii hadha, tujaribu serikali yetu ijaribu kuliangalia. Tozo kweli liko juu, zinatuchafua na kutuharibu, na kwa jumla tunakosa majibu kama wamiliki wa leseni.
Aidha, mkaguzi mkuu wa mgodi wa Swalehe Swalehe Deus Mahenge amesema wamekuwa wakipata ushirikiano wa kutosha kutoka ofisi ya madini mkoa wa Mbogwe na wamekuwa wakifuata sheria na taratibu zote wanazopewa na maafisa madini mkoani humo pindi wafanyakazi wanapoingia maduarani kwa shughuli za uchimbaji.
Katika mashapo au tuite yale mashimo tunaofanyia uzalishaji, tumetengeneza milango ambao mtendakazi anapoingia, msimamizi yupo, anaitwa ni msimamizi wa duara, na wanapotoka ile jioni kwamba tayari shift yao imeisha, ule mlango unafunikwa kwa kufuli, kwa wale wanaoitwa manyani hawawezi kuingia, na wanapohitaji kwamba wameingia, kikundi au kitengo cha ulinzi kinawadhibiti kwa hali na mali sana, tukishirikiana na jeshi la polisi, tukisaidiana na RMO wa madini, tunakuwa ni wepesi sana wa kutoa taarifa sehemu husika. Wakitokea wamekuja wameingia kule tunakoita matanda ka senta kalioko, wanakuwa ni wepesi zaidi kutupa taarifa kwamba sasa kuna watu wasiokuwa na hali nzuri au wanaojiita manyani, kwa ajili ya kupa taarifa, na sisi tunawadhibiti kabla hawajaingia maduarani. Kwa ushirikiano huo imetufanya mgodi wetu wa Nyambogo Swalehe M Swalehe kuwa na mafanikio makubwa, na hata leo ukiingia katika mgodi wetu wa Nyambogo ni utaona kuna vitu vya ajabu sana, kwa sababu tumejitahidi kwenda wilaya jirani kwenda kutafuta namna ya utendea kazi Namna ambavyo tunaweza tukapata uzalishaji mkubwa na namna ambavyo tunaweza tukatoka kwenye uzalishaji wa nguvu kutupeleka kwenye uzalishaji kidogo wenye manufaa ambao unaweza ukatupa manufaa makubwa na kipato kikubwa.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Mbogwe mkoani Geita, mimi ni David Kiluzia, DM News.